Naam, hujambo mtazamaji wa TBC1 popote pale ulipo, karibu mwanamke mwenzangu ambaye tunakutana katika ulingo wetu BIMASHADA, bibi, mama, shangazi, dada, tukikutana na wanawake kutoka katika maeneo mbalimbali wa sekta mbalimbali waliona fursa wakaichangamkia na kuweza kujiongezea kipato katika familia, lakini pia kuwa na mchango mkubwa katika taifa la Tanzania, kwa maana wengine wamepiga hatua kubwa zaidi na kuwa walipaji wazuri wa kodi. Tunafahamu asali, tunafahamu nyuki. Hizi bidhaa nilizoshika hapa, wengi wetu tumezoea tukisikia nyuki, tukisikia asali tunajua tu ni asali. Kumbe kuna vingi ambavyo vinatengenezwa huko. Kuna fursa nyingi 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 sana kutokana na hivi ambavyo mimi nimevipata kwa uchache tu kuhusiana na asali. Ni nini kipo kwenye asali? BIMASHADA yupi leo ambaye tunakwenda kuzungumza naye atueleze hizi fursa ambazo zinapatikana kwenye asali na mazao yote kwa ujumla katika mnyororo mzima. Mimi naitwa Shamimu Mlacha, rafiki yako BIMASHADA mwenzio ambaye tunakutana hapa nikikutanisha na wanawake tofauti tofauti ambao wamepiga hatua. Leo tuko na nani? Shughuli zake ni kama nilivyokueleza, lakini ni nani hivi punde tutamjua na tutaanza kuzungumza naye kuhusiana na safari yake. Karibu katika BIMASHADA ya TBC1. Na mtazamaji, kama alivyokueleza, tukirejea hapa moja kwa moja utaanza kuzungumza na BIMASHADA wetu ili tuweze kumfahamu ni nani, anafanya nini, safari yake. Lakini leo nikaona si mbaya, kando na kumfahamu BIMASHADA tulionaye, pia tupe fursa hizi ili nawe mwanamke uweze kuona ni namna gani unaweza kuzichangamkia. Karibu sana.
Asante.
Kwa mtazamaji ambaye anatufuatilia angependa kujua majina yako na kitu gani unafanya, ikiwemo pia na nafasi yako.
Okay. Naitwa Claudia Morand, ni mwanzilishi na mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Akla Honey Enterprises Limited ambayo inajishughulisha na uchakataji, kufungasha na pia kuuza mazao yatokanayo na nyuki. Zaidi ya hapo pia huwa tunafanya mafunzo ya ufugaji nyuki. Kwa hiyo bidhaa zetu tunazipata kutoka kwa makundi ya wafugaji ambao wako kwenye misitu. Tunawapa elimu na pia tunakusanya hizo bidhaa na ambazo tunakuja kuzifungasha na kuweza kuziingiza sokoni. Tunapatikana Dar es Salaam Goba, ambapo ndipo kuna kiwanda cha uchakataji, lakini asali zetu tunazipata kutoka Morogoro, Tabora na sasa hivi tunaingia Serengeti kupata aina nyingine, kwa sababu Morogoro na Tabora tunapata asali aina ya miombo, lakini Serengeti kuna asali aina ya acacia. Kwa hiyo tumeweza kukua na kuweza kuleta kuwapatia wateja wetu asali za aina tofauti ambazo zinazalishwa hapa Tanzania.
Akla alitoka wapi mpaka kufika hapa? Lakini kabla hapo najua kuna hatua ulizotoka mpaka kuja kupatikana Akla. Tupe kidogo ka historia hapo.
Okay. Akla Honey Enterprises ni kampuni ya kijamii ambayo ilianzishwa mwaka 2013 baada ya kuhitimu mafunzo yetu ya shahada ya kilimo biashara kutoka Chuo Kikuu cha Kilimo SUA mwaka 2010. So baada ya kumaliza elimu yetu, mimi na mume wangu Mr. Alan ndo tulikaa chini kuangalia ni tutatumiaje sasa ujuzi wetu katika kusaidia jamii ambayo inatuzunguka. Morogoro, hapo zamani tulijua Morogoro ni mji ambao ulikuwa una miti mingi, maji, mawe na nadhani hata unajua kuna ule wimbo jamani Morogoro yapendeza ya.
Morogoro.
So back then Morogoro ilikuwa nzuri, yani it's a green mji. Lakini mpaka tunakuja kumaliza palikuwa na uharibifu wa mazingira. Watu walikuwa wanavuna miti kuweka mkaa na pia wanabomoa ile nini mawe kutengeneza kokoto za kujengea. Kwa hiyo pakawa pana uharibifu mkubwa sana wa mazingira. Kwa hiyo baada ya kukaa chini na kuangalia sasa ndo tukaweza kubuni mradi huu wa ufugaji nyuki ambapo tulikuwa na shamba Mvomero katika kijiji cha Kisegese ambapo tuliweza kuweka mizinga, tulianza na mizinga kama 30 ambapo tulianza kufundisha wale jamii ambao liko pale katika ufugaji nyuki, katika uzalishaji wa mboga mboga. Baada ya hapo ndo tukaweza kuja kurejista kampuni mwaka 2013. Kwa hiyo ndio Tukaweza kuanzisha hiyo initiatives za kufundisha kilimo hai pamoja.
Mm. Je, utatuambia pia na hiyo Akla ina maana gani hapo? Ni muunganiko, mlilipata wapi hilo jina?
Well, Akla Honey, it's Alan and Claudia. So ambao tuliweza kuunganisha the honey, it's honey tulikuwa tuna represent asali ambayo katika kutunza mazingira. So it's Claudia and Alan ambao walikaa pamoja wakaweza kuanzisha kitu cha utunzaji mazingira, then we put Akla Honey. So that is where it comes from. Kwa target yetu kubwa ilikuwa ni hiyo kutunza mazingira, kuwapatia kipato wale wa jamii badala ya kukata miti, ya kugonga mawe, then at least waweze kuvuna asali na kuweza kuuza. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya mafunzo, tunatengeneza mizinga, tunawapa na tukaweza kukua. Kwa safari yetu hiyo sasa labda mpaka sasa ni miaka 14 ndio tukaweza kuja hapa Dar es Salaam na tukaweza kuwa na ofisi kama hii permanent ambayo ni tumejenga from the scratch, na mpaka sasa kwa hiyo tumeendelea na hiyo biashara hivi. Kwa hiyo tumeendelea na hiyo katika kutoa elimu ya ufugaji nyuki, utunzaji wa mazingira katika kilimo endelevu, na pia tunaunganisha sasa hao ambao tumewafundisha kuchukua mazao yao, then tunawafungasha na kuweza kuingia sokoni. So that is Akla Honey.
Clara, natamani umpe, naamini kuna wanachuo ambao wanatufuatilia. Kwa hiki kidogo tu ambacho umetumegea, huenda kuna ambaye angependa kupita huko, lakini tunaamini si kila njia alopita mwingine kufanikiwa, kila mtu anaweza akapita akafanikiwa. Ilikuwaje katika kubebana na maono ya kila mmoja na mkaamua kuja na hiki kitu?
Well, at the first it was a challenge kwa sababu wote ndio tumemaliza chuo, au tuna hela hapo. Lakini sasa mwenzangu alikuja sasa, okay, Claudia, kuna 1 2 3 4 5 tunafanyaje ili tuweze kumove from here? As wote tulikuwa na maono kwamba okay, one day tunaweza kuanzisha familia. So hatuwezi kutegemea tu hizi shughuli labda ni kuajiliwa ama nini, na hatuna uhakika kwamba tunaweza kupata ajira back then. So tukaanza kununua asali. Tulianza na ndoo moja, back then ilikuwa 50,000, tukawa tunapaki na kuuza. Kwa wakati tunaenda hivyo, suddenly mwenzangu alipata ajira TechnoServe. Kwa alipopata ajira TechnoServe ndo tukaweza sasa kutafuta shamba na kuweza shamba tulikodi kwa 50,000 back then. Kwa ile ajira ya kwanza ndo tukaanza kutengeneza mizinga.
50,000 wakati mmenunua ile ndoo ilikuwa inawaletea faida kiasi gani?
Tukiuza kwa ile ndoo 50,000 tukichakata tunapata 100,000. Yeah. Kwa hiyo ambao sasa ndio tumetoka tukaenda kukodi shamba. Kwa hiyo na yeye ndo bahati nzuri akawa amepata ajira TechnoServe.
Ajira.
Kwa hiyo tukaenda sasa tunasaidiana. Baada ya hapo sasa na mimi nikapata ajira. Kwa hiyo nilipopata ajira mimi nilikuwa Arusha katika shamba la maua. Kwa hiyo lakini maono yetu yalikuwa bado yako pale. Kwa hiyo baada ya hapo sasa mishahara yetu tukaweza sasa kujoin na kuanza kununua mizinga na kuweza kuweka. Sasa tukaenda tukawa tunafundisha sasa vijana wa pale ambao wako pale Mvomero.
Na mnafundishaje wakati huko Arusha, mume yuko kwenye aha,
Yeye yuko Morogoro. Yeye yuko Morogoro. Kwa hiyo tukawa tu sasa tunafundisha bali na mimi sasa kipindi cha likizo narudi Morogoro, kwa tunaenda sasa kufundisha hivyo. Kwa hiyo ilikuwa ni katika safari ya 2010 mpaka 2013. Kwa 2013 mwenzangu yeye akaingia fully katika hii sasa agribusiness hii biashara, ambapo by that time tuliweza kupata tuseme mkopo kutoka CRDB kupitia SUGECO, ile association ya wanafunzi wajasiriamali.
Asali.
Kwa ndio tukaweza tukapata huo mkopo. And then sasa ndio tukaweza sasa kuexpand.
Wakati wa mkopo mliopewa ulikuwa ni kiasi gani?
Ilikuwa 20 milioni 20 ambayo ilikuwa hauna riba.
Wow.
Yeah. Kwa hiyo ndio sasa tukaweza kuexpand shughuli zetu na mimi nikaweza sasa kujoin kwa sababu sasa hapo tulikuwa sasa tuna at least we have capital ya kuweza kuongeza nguvu kubwa sana.
Na ilikuwaje mlivyoenda benki, mlipeleka kitu gani ama mliwezaje? Kwa sababu kilio kikubwa kwa mliwezaje ama ilikuwaje?
Kikubwa sana ni collateral. Kupitia SUGECO tulikuwa tuna uwezo wa kupata mkopo bila collateral. Kwa hiyo collateral ilikuwa ni idea yako na biashara yako na kwamba you can pay back kupitia hiyo biashara.
Kwa hiyo SUGECO ndio ilitusaidia sisi kupata mkopo wetu wa kwanza pasipo na collateral. Yes.
Safari ikawaje sasa? Na ni vitu, kwa sababu kwa hapa nikitazama huu mchakato na mazao nayoona hapa kupitia nyuki ni bidhaa tofauti tofauti. Ni elimu yenu ya darasani ama ni nini kinatupa huu mnyororo mzima tunaoona hapa?
Well, darasani tumefundishwa uchumi wa kilimo na biashara ya kilimo. Sasa biashara hii tumeipata sasa mtaani tunaisema. Lakini ujuzi wa kusimamia biashara, kuendeleza biashara ni ujuzi ambao tumepata chuo, darasani. Kuchakata haya mazao yote tumepita SIDO. Tukafundishwa kuchakata mazao mbalimbali ya chakula. Baada ya hapo SIDO hatukufundisha haya mambo mengine. Kujiongeza. Kwa ndio hiyo kusoma mbalimbali, si journals, sijui nini, unahudhuria semina mbalimbali, zote hizo tuliweza kupita na kuweza kuhudhuria na kuweza kupata skills za kutengeneza haya mazao yote.
Ni kitu gani ambacho Akla mnakitengeneza? Yaani huu mnyororo mzima wa nyuki ni vitu gani, bidhaa gani ambayo sisi tukizungumzia nyuki tunajua ni asali. Lakini kwa hapa nikiangalia vichupa viko tofauti tofauti. Ni kitu gani mnatengeneza?
Well, okay. Hapa tunavyoona hii ni asali. Sawa, ambayo ndio the main product ambayo inajulikana. Lakini kwenye asali tumeweza kuzalisha bidhaa nyingine. Hii ni asali ambayo tumechanganya na viungo takriban 5. Tuna black pepper, tuna cinnamon, tuna cardamom, tuna star anise na tuna clove na tangawizi. Hii tulikuwa tumelenga katika kuboresha afya ya mfumo wa chakula na pia mfumo wa hewa, hasa hasa pale kama mtu ana kikohozi cha kubana, kipindi kile cha corona watu kwa tunaingia, okay, mtumie yani healthy product katika kujenga kinga ya mwili. So hii huko ndo tulianza kuanzisha kitu hichi. Sawa. And then baada ya hapo tukaja na hii ni ginger snacks ambazo ni tangawizi pamoja na asali ambayo tumeitengeneza na spices zingine. Na hiyo lengo ni katika kupambana na bakteria wale ambao wanashambulia sana koo na kufanya mtu asiweze hata kuhema. Sawa. Kwa hii na kweli inaweza nasaidia. And then baada ya hapo tukaja tukatengeneza hii hapa tunaita cocoa honey candy, ambao hii ni mchanganyiko wa cocoa. Cocoa tumeipata Kyela Mbeya. Yes, ambao na asali pamoja na karanga. Hiyo yote ni katika kutengeneza product ili kuweza kuongeza lishe katika jamii. Kwa mfano kama watoto wetu wana changamoto ya lishe duni, hii utapiamlo, lakini tukawa tumeanza sasa katika nyanja hiyo na target group ya watoto tutengeneze nini, ndio tukawa tumetengeneza vitu vidogodogo ambavyo watoto wanapenda kula. Ndio then we come up with this dark chocolate candy ambayo tunaitengeneza. And then baada ya hapo, yes, ni kama chocolate kabisa, ina ladha yake hiyo ambayo sasa haina sukari.
Kwa hiyo ni kama chocolate.
It's only honey, cocoa na karanga. Yes.
Bidhaa nyingine?
And then bidhaa nyingine ambayo tunayo sasa ni kwenye mazao mengine. Kwa mfano kwenye asali, kwenye mzinga tunapata propolis. Kwenye hii propolis ndio tunaweza sasa kutengeneza vidonge vya propolis kama hivi hapa ambavyo vinasaidia katika vidonda vya tumbo, vinasaidia katika kuponyesha vidonda vile vya wazi tunaita vidonda sugu, tunatumia this one.
Ambayo kwa Kiswahili tunasema ni gundi ya nyuki.
Gundi ya nyuki. Yeah, ambayo hii tunaipata kwenye mzinga.
Kwa hiyo kwa nyuki hakuna kinachobaki.
Yes. Kwenye ule mzinga kwa nyuki anatengeneza asali.
Kwani gundi ni
Lakini wakati ana hii gundi ya nyuki ni ile ina kwenye mzinga wa nyuki tutaenda kuja kuona kuna flames. Kwa hiyo nyuki anapotoka huko lazima atengeneze nyumba yake, ai protect. Kwa hiyo hii inatumika kama protection kwenye ule mzinga ili wadudu ama mtu asende kuharibu chakula. Maana asali ni chakula cha nyuki. Kwa hiyo hii ndo tunaenda kuivuna ambapo tunakuja kuitengeneza hiyo. And then tuna Yes.
Ambayo ndio mwisho wa siku inaita dawa vidonda vya tumbo.
Nyingine tuna pollen ama chavua ya nyuki, ambayo hii tunaenda kuipata pale nyuki anapoingia kwenye mzinga, anapotoka kutafuta chakula chake anakuwa anabeba zile maua, kwenye maua kuna vile vichembechembe ambavyo hivi anakuja kuviacha pale kwenye mzinga, ndio tunavi extract sasa na kuweza kuvifungasha kwa ajili ya kula, ambayo hii tunasema ni a nutrient dense product, ina virutubisho vingi sana ambavyo vinamsaidia mlaji kuongeza kinga ya mwili na pia katika kuregulate blood sugar. So kwa sana sana tunawauziaga watu ambao wana kisukari ili waweze kubalance ile sugar level, na wale watu ambao wana mwili kama wazee, maana si tumejenga watoto na wale wazee ambao sasa ndio tayari sasa nguvu zimeenda ukingoni. And then baada ya hapo tuna royal jelly. Nawe royal jelly ni maziwa ya nyuki.
Malkia anatengeneza chakula kwa ajili ya kuwalisha wale wa vinyuki vidogodogo vitoto. Kwa hiyo ndio tunaenda ku extract and then tunatengeneza product kama hizi.
Hii ndio ile unaambiwa usizeke ukila.
Yes. Kwamba yes, inaweza kurejuvenate hadi mwili, kurudisha ujana, kuongeza hata zile tunasema hormones kwa ajili ya uzazi. Hii hapo inakuja inasaidia. Na pia
hapa mmetengeneza kama kidonge, mnatengeneza ninyi?
Yes, tunatengeneza sisi, lakini kwa hapa sisi tunaenda tunaiongeza katika asali, hasa nyuki wadogo, katika kuongeza lishe sasa kwa yule ambaye anaenda kutumia raw. Manake hii ikiwa raw ambayo haijachakatwa haijafanya hivyo, unaweza ukaiongeza hata katika lotion au mafuta yako na ikakusaidia sasa katika afya ya ngozi.
Kwa maana hiyo hii ni kumeza, kuna nyingine mnaweza mkachakata kwa ajili ya watu kupaka.
Yes. Maana hiyo ni hii hapa ni kidonge ambacho kimetengenezwa na royal gel pamoja na mlonge, moringa, mlonge. Ndio inaleta hivyo. Hiyo yote ni katika kuongeza virutubishi. Hapo ina wingi wa vitamin C, calcium kwa ajili ya afya ya mifupa. Lakini ile raw gel ambayo haijachakatwa, tumeivuna tu. Yenyewe sasa tunaweza kuiongeza katika lotion, tunaweza kuiongeza katika asali ambao katika sasa kuweza kumpatia mlaji afya ya mifupa, afya ya yule ambaye anasumbuliwa na kisukari, na yule ambaye labda ana shida ya uzazi, vyote hivyo ambao anaweza kutumia hivyo vidonge vya royal ama asali yenye royal jelly. Ambao kwa hapa tunayo ni hii hapa ambayo tumeichanganya na royal jelly. Yeah.
Bidhaa zingine?
Well, bidhaa nyingine tunazotengeneza tuna nta. Kwenye nta tunatengeneza mshumaa. Tunatengeneza hii hapa ni shoe shine, Dawa kiwi.
Kiwi.
Tuna hii ya viatu. Tunatengeneza. Ambapo hivi vitu vyote tunafundisha wajasiriamali wadogo katika kuongeza thamani mazao yao.
Hivi vyote ulivyovitaja vina soko kiasi gani ili mwanamke ambaye anatufuatilia aone kwamba huku kuna fursa na anaweza kuichangamkia, kwa sababu ninyi tayari mmeshaingia sokoni, mnajua uhitaji ulivyo. Ni kwa kiasi gani mnyororo mzima wa mazao ya nyuki ni fursa?
Ni fursa. Okay. Katika mnyororo wa mazao ya nyuki, fursa iliyopo, kwa mfano, kuna wakina mama au vijana ambao wapo wamejikita katika kuchakata vipodozi. Sawa. Kwenye vipodozi tunasema ukitumia malighafi nzuri ndio unatengeneza product nzuri. Sawa. Kwa wale ambao wapo kwenye vipodozi wana uwezo sasa wa kutumia asali, wana uwezo wa kutumia nta katika kuongeza thamani vipodozi vyao. Na sasa hivi tunajua watu wengi, wadada, wa kaka, wanani wote tunaangalia muonekano, kuboresha muonekano wetu. Kwa soko la mazao ya nyuki, specifically nta, ni kubwa sana. Hata sisi hapa tunauza sana nta ambayo iko raw, ambayo ni hii hapa kabisa. Yaani tunaiuza kwa wale ambao wanasindika vipodozi. Alafu sasa ukija kwenye mazao mengine, let's say nta, asali inatumika sana kwa sasa hivi soko kubwa asali linatumika sana ukishamwambia kama ni dawa. Kama tunavyojua asali ni dawa, pia ni chakula. Ni dawa kwa nini? Ni dawa inaponyesha vidonda, ni dawa inasaidia kupunguza uzito, ni dawa ni kwa sababu inasaidia katika kuboresha kinga ya mwili, kwa sababu asali ina antioxidant, anti-inflammatory na pia ni antibacterial, ambayo yote inaweza kumpatia nguvu mtumiaji ili aweze kupambana na magonjwa. Sawa. Ukiweza kuongeza sasa virutubishi katika asali, ni ile sasa unampatia huyu mtu chakula kuboresha lishe, pia sasa kuboresha kinga ya mwili ambayo anakwenda. Kwa hiyo sasa hivi tunaangalia Tanzania, tukiangalia statistics tunaonyesha kwamba tuna asilimia 21 ya watu wazima ambao tuna magonjwa yale ambayo hayaambukizi, labda cardiovascular disease, kisukari nini, ni kutokana na mfumo wetu wa chakula ulivyokuwa mbaya. Kwa hiyo ili sasa tuweze kuboresha kinga mwili na kuweza kupambana sasa na magonjwa, then tunashauri mtu aweze kutumia asali.
Claudia, hiki ulichokipata haiwezekana ni SUA, ni SIDO na kote ulikopita ukijisomea huku na kule. Wewe ni mwanamke ambaye kama ulivyotueleza safari yako, unawainua vipi wanawake wenzio ambao huenda pia mitaji yao ama bado hawajajua cha kufanya ili waweze kufikia malengo walionayo?
Well, mimi kama mwanamke na kwa kutumia elimu yangu na ujuzi niliokuwa nao, huwa tunafanya mafunzo kwa wanawake na vijana ambao wana uthubutu wa kuingia katika ujasiriamali na kuweza kujipatia kipato. Kwa hiyo katika Kwa mfano kama sasa hivi tumeweza ku design program tunaita Bipreneur, ambao tutakuja kuifanya mwisho wa mwezi wa 8 tarehe 31, ambao tunakwenda kufundisha, tumeplan kuweza kuwafikia at least wanawake na vijana 200 katika mkoa huu wa Dar es Salaam, ambao tunakwenda kuwafundisha uchakataji wa mazao ya nyuki, tunaenda kuwafundisha ufugaji nyuki kwa hapa Dar es Salaam, tunaenda kuwafundisha jinsi ya kuingia sokoni.
Kwa Dar es Salaam kufuga nyuki inawezekana?
Yes, inawezekana. Kwenye nyuki tuna nyuki wa aina mbili. Tuna nyuki wanaodunga na nyuki wasiodunga. Kwa hapa Dar, kwa kuwa ni mji ambao tayari umejaa, sana sana tunatumia hawa nyuki wasiodunga. Lakini hata nyuki kwa mfano kama hapa nyumbani mimi nimesha kufuga nyuki wanaodunga kwa miaka 4 na hawakuleta madhara yoyote. Ni jinsi where you position mzinga wako na awareness ambao watu pale wanayo. Kwa una uwezo wa kuweka, na pia kwa mfano ukiweka huo mzinga unakusaidia sasa wewe kama ni mtu baki unaweza kupata hiyo asali ukaiuza ama ukaitumia katika matumizi yako. Kwa hiyo katika hiyo tunatoa mafunzo hayo. As said, mimi nimesomea kilimo, kwa hiyo tunatoa mafunzo, tumeshatoa mafunzo ya uchakataji wa viazi mviringo, hivi viazi chips, ambao tulifanya hapa hapa Dar es Salaam kwa mama, ambao tuliweza kufundisha zaidi ya mama 500 kwa hapa Dar es Salaam, ambao wapo katika wanafanya hizo biashara ndogo. Tulikuwa tutengeneza clips, tulitengeneza kachori, tulitengeneza bidhaa zote zinazotokana na viazi. Kwa hiyo yote ni katika kumwezesha huyu mwanamke ama huyu kijana aweze kujiongeza kipato na aweze kuweza kuchangia katika jamii. Lakini hata hivyo kuna changamoto sasa hivi ya uharibifu wa mazingira. Na tunamwona kabisa rais wetu Mama Samia aliweza kuchampion kuhamasisha matumizi ya nishati safi.
Safi.
Kwa hiyo kwa kutumia hivyo katika hii programu yetu ya Bipreneur tunakwenda kuhamasisha na kufundisha teknolojia zilizopo katika hizi za clean energy tunasema. Kwa hiyo hizi ya mkaa mbadala, kutumia hizi electric stoves ambazo zinatumia umeme mdogo. Kwa katika programu hiyo tunakwenda kugusa nyanja zote ambazo at the end tunakwenda kutunza mazingira yetu. Yes.
Claudia, tunaelekea kwenye kukamilisha Dira Taifa ya Maendeleo 2025 na kwenda kuianza 2025 to 2050. Wewe ni mjasiriamali lakini pia umeshajiendeleza kwa namna ambavyo umefikia. Unadhani unatamani kuiona Tanzania namna gani miaka 25 ijayo?
Well, ninatamani kuiona Tanzania ambayo ni salama kwa wote, watoto, wamama na wababa pia. Na itamani kuiona Tanzania ambayo ipo back then 15 years ago kwamba it's green. Hizi activity zote ambazo zinakwenda kuharibu haya mazingira tumeweza kudevelop kutokea pale na kuendana na mabadiliko ya teknolojia na kuweza kuishi kisasa zaidi na pia katika tunasema kiendelevu. Kwa kama ni kilimo tunafanya kilimo kiendelevu. Kama ni hizi nishati tunafanya nishati zile ambazo ni endelevu, hazizuii uharibifu wa uoto asili ama ile activity zetu haziwezi kwenda kuathiri maisha ya ardhini na kwenye maji. Kwa hiyo ni ile Tanzania ambayo bado tunasema ni kwamba ni namba moja katika mataifa yote kwenye amani, yes, lakini pia katika uzuri na usalama wa kuishi. Kwa mfano kama sasa hivi tumeambiwa Mtanzania umri wake wa kuishi ni miaka 66. Tumetoka 80 tukaja 70, sasa ni 66. That means kama hatuto take action now, ikifika hapo 2050 mimi na wewe hatutokuwepo hapa. Kwa hiyo tukichukua maamuzi sasa ya kuweza kutengeneza na kuweza kuboresha kulingana na system ambavyo inaenda, that means tuna uwezo wa kurudisha maisha yetu miaka 80. Yeah.
Wakati tunaenda kuweka nukta, tuitazame ACLA katika pengine baada ya miaka 5 itakuwa wapi? Nini mnakifikiria? Mnajiona wapi ACLA?
Well, our vision for 5 years to come, tunataka kujiona katika masoko ya kidunia. Ya,
Sasa hivi bado hamjafika nje?
No, sasa hivi tuna save hapa hapa locally. Lakini kwa kupitia marafiki ambao tumesoma nao na wanaishi nchi za nje ndio wanakuwa kija they take our product na kuweza. Kwa tunaweza kusema tumeingia katika engo hiyo. Lakini kulingana na labda sasa hivi tuna hii SADC, Sawa, tunatamani kutumia hiyo fursa na ndio maana tunaweza kwa mfano kama sasa hivi asali yetu imeweza kuthibitishwa na TBS. Kwa hiyo ni katika step by step ambayo tunataka kuingia katika soko la dunia. Tukianza na hapa Afrika kupitia hiyo Free Continental Trade na pia katika kuweza kuingia katika hili soko la China, kuingia soko la Marekani ambalo sasa hivi mabalozi wetu wanapambana katika kuweza kufungulia njia kuweza kuingia huko. So we are looking kwamba tuweze kuingia katika platform hiyo. Na pia katika sisi kama wadau wa mazingira katika 5 years tunataka kuona kwamba tumeweza kuwasaidia wamama, vijana na hata wababa pia kwamba katika nao wana contribute katika kutunza mazingira kupitia ufugaji nyuki, ambapo kwa nyenzo hiyo pia ndio sasa tunaweza sasa kutunza hizi forest zetu zilizopo, tukawa recognize kama is one of the champion ambao wanatunza mazingira, na pia kama as a company ambayo ina wainua vijana na wanawake katika kutengeneza kipato na katika kuboresha maisha yao kwa ujumla.
Asante sana Akla Honey. Itabidi niondoke na hilo jina. Mtazamaji wa TBC1, ndivyo tunavyoweka nukta katika BIMASHADA hii leo. Natamani kuzungumza naye mambo mengi Claudia, lakini muda pia si rafiki. Kipambana nao naweza nikaumia mimi, lakini naamini kwa kile ambacho ametupitisha katika mnyororo wa mazao ya nyuki, huenda kuna ambacho wewe umetamani kujifunza kutoka kwake. Tunajua wapi pa kuwasiliana ili tuweze kuona namna gani nawe mwanamke unaamka na kuchangamkia fursa za mazao ya nyuki. Uzuri ni kwamba kila mahali unaweza kama Claudia anatuambia yuko Dar es Salaam na anafikiria kufuga na alishafuga nyuki wanaodunga na sasa anakuja kufuga ambao hawadungi. Kumbe hata katika maeneo tulionayo tunaweza kutumia kama fursa na kuweza kufanya shughuli mbalimbali, lakini kubwa tunafahamu nyuki ni rafiki mzuri sana wa mazingira. Yote ni katika pia kutunza mazingira. Mimi naitwa Shamimu Mlacha, asante kwa kuitazama TBC1. Mpaka wakati mwingine, kwaheri kwa sasa.